Hapa kwa mwaka unaweza kuvuna mikungu mingapi ya ndizi?
Huwa tunavuna baada ya mwezi.
Kila mwezi unavuna mikungu mingapi?
Tunavuna 20, 30.
Mikungu 30 ya ndizi kila mwezi. Kwa kila mwezi kuna mshahara wa mikungu 30 kwa kuwepo shambani. Mikungu 30 uende Arusha, labda soko hilo la Kilombero, uende ukauze labda kila mkungu, labda tuseme soko limekuwa la kati lile, 30,000 kila mkungu. 30,000 mara 30 ni sasa nitakuwa kwa mwezi nimepata shilingi 900,000 kwa mwezi mmoja, kwa yeye anavyoshuhudia hapa shambani kwake. 900,000 kwa mimi naamini kuna walimu wengi wako mashuleni wanafundisha, kuna wauguzi wengi. Semei kwamba kazi ya walimu ni mbaya, semei kwamba kazi ya wauguzi, walimu ni mbaya, wauguzi ni mbaya, kazi ya mtu yoyote ni mbaya, hapana. Lakini vipi ukiwa unafanya kazi hiyo ya walimu au kazi ya uuguzi, labda wewe ni nesi mahali fulani, au kazi ya daktari, wewe ni daktari mahali fulani, au unafanya biashara yako mahali fulani, lakini ukaongeza na mradi mwingine, ukaweza kuwa na kipato cha ziada. Kama hiyo 900,000 ikiingia mfukoni, ikishaingia mfukoni haitokwambia kwamba mimi nimetoka kwenye ndizi, mimi ni mchafu na unaniacha. Hapana. Ikishaingia pesa, umeingiza pesa. Kwa hiyo hapa 900,000 pekee kutoka kwenye ndizi. Lakini angalia pia, kuna muda si mrefu ataanza kuvuna miembe, anavuna papaya, anavuna chungwa, anavuna maziwa, unaona, anavuna kuku, anavuna mayai. Unaona? Kwa hiyo tuna hiyo ni anavuna pilipili, anavuna Chinese, atavuna cabbage ndani ya shamba ekari hiyo 5. Ina maana tayari huyu bwana JSS ni tajiri, kwa sababu kilimo hakika ni sehemu kubwa sana ya utajiri. Na
Kimburu. Eh, najua.
Kimbulu Kiswahili unajua?
Kiswahili nakijua eh.
Ah, sasa huyu hapa Kilugha, piga Kilugha kidogo tutakwenda tafsiri.
Hata akiongea kilugha kidogo na nani? Eh, unampa. Sasa sikijui.
Mimi hata Kiswahili nakijua.
Kiswahili. Emu rafiki piga kinani Kilugha kidogo. Kama utojali.
Mimi hata hivi sijui.
Aha, yeah, mambo vipi?
Poa.
Ya, mimi naitwa Ibrahim, Dr. Ibrahim toka AJEFarms, mashamba natembea.
Karibu sana.
Sawa sawa. Ng'ombe nikiweka mkono ani angati.
Ngapi?
Yeah, hapa shambani kwa nani vile?
Yes.
Waitwa nani?
Jiswati.
Josephat, okay. Yes. Yes, hapa unaweza kuta, si unaona? Yeye amechukua hii ya ndizi, ya migomba, anapa ng'ombe anakula hapa.
Ya ndizi.
Kwa nini unafanya hivi ndugu yangu?
Hii ndio chakula chao.
Ndio muda wote unalisha hii.
Mna nawachanganyia changanyia
Wakati mwingine unapa nini?
na majani.
Majani.
Kuna majani makavu ambayo tunachukulia kule godown.
Majani makavu ile hay. Wanakuwa na hay sio?
Majani ya maharage,
Eh.
Majani ya maharage, mbaazi, naona mijofu hiyo.
mbaazi, mbaazi na dengu.
Ndio tunaona kule inakuwa inafikia.
Okay. Okay sawa.
Nimerudi tena.
Aha. Mbaazi, maharage na dengu, okay.
Dengu.
Unawapa wanakula vizuri.
Wanakula vizuri.
Kuna ng'ombe ni hawa wawili pia, mbolea yao unachukua unapeleka kwenye migomba.
Ndio.
Hii ndizi unaifahamu nje ndani au unaijua kidogo?
Kidogo.
Anaijua ndizi, ameanza kulima ndizi, tunaenda kwenye shamba lake pia kuangalia namna ambavyo ukubwa gani wa shamba hili?
Eka 5.
Eka 5. Shamba hili lina ukubwa wa ekari 5. JSS hapa Galapo, na tunaangalia mifugo yake, ng'ombe wa maziwa wanaitwaje?
Mpaka sasa
Ng'ombe wa kisasa. Si kuna aina fulani, aina fulani au hujajua aina yake?
haina yake bado.
Wote madume au majike yote wanandama?
Jike ndama wapo, ndama wapo pale.
Kwa hiyo tunaenda pia kuangalia ndama wao. Utapata kazi sana mpaka ongee Kilugha.
Unaongea kilugha? Hamna, huku ni Kiswahili tu.
Tunaona hii ndizi aina gani ya ndizi?
Malindi.
Ungekuja karibu ndugu yangu, wewe si mwenyeji bwana.
Malindi.
Hii Malindi.
Alafu siku hizi bwana, yaani naomba simu yako kidogo na nini. Dunia inabadilika sana. Unamkuta mtu yuko shambani yuko na smartphone yake. Unaona? Ndio maendeleo tunaokuta. Yaani ukienda vijiji mbalimbali Tanzania unakuta watu wako na smartphone. Ina maana dunia inabadilika. Ina maana huyu bwana anaweza kusoma mambo mbalimbali kupitia mitandao na kuona fursa za masoko. Uongo?
Kweli.
Bila shaka. Na hii hapa aina gani ya ndizi?
Malindi.
Hii Malindi. Nasikia mshale, mbona ukulima mshale hata?
Mshale ipo pia, kuna ndizi aina mbalimbali ipo. Patikana mshale kama ula pale.
Kwa sauti kidogo.
Mshale unapatikana ula pale. Kuna mwingine ipo.
Kwa kuna mshale, kuna Malindi. Aina gani umestawisha? Mbili tu hizo.
Kuna Malindi, kuna mshale, kuna kisukari, kuna mayai, ndizi mayai.
Kisukari. Kuna ndizi mayai, kuna kisukari, kuna mshale, kuna Malindi ndani ya shamba moja. Huyu bwana JSS amestawisha hapa.
Tunaenda kuangalia hizi ndizi, lakini pia nataka kujua hii kitu nauza wapi?
Hii soko lake tunapelekaga moja kwa moja Arusha.
Okay. Unaona, nasema kutoka hapa kwenda Arusha, hiyo ni fursa kubwa sana ambayo tunaona. Yaani kutoka hapa kwenda Arusha ambao ni mji mkubwa kwa ukanda huu wa kaskazini, wenye watalii wengi, wageni wengi kila kukicha. Maana fursa la soko liko pale Arusha. Kutoka hapa kwenda Arusha pengine tunaambiwa pia unaweza kwenda na hata pikipiki unaenda, tunaambiwa.
Tena baiskeli.
Kwa hiyo gharama ya usafirishaji kwenda sokoni huwa ni ya muhimu sana tunapokuwa tunazungumzia kilimo.
700,000.
Yeah, sawa.
700,000 kwa fuso moja.
Fuso moja tani 10 700,000.
10.
Unapakia hapa, unapeleka kwenye soko kubwa, unauza ndizi zako, unarudi hapa na pesa.
Soko la Kilombero.
Okay, na soko la Kilombero pia.
Soko la Kilombero ndio soko kuu Arusha.
Pale Arusha.
Kilombero ya.
Kilombero. Peleka pale mkungu wa ndizi kama unauza shilingi ngapi?
Huwa hapo hivi unaweza kufika mpaka 20.
20 mpaka 40.
Mpaka 40.
Inaenda mpaka 40 ndizi mkungu mmoja wa kilo kama 30 ama 25 unaweza ukauza kule Arusha soko la Kilombero kwa shilingi 20,000 mpaka 40,000 kutokana na msimu wenyewe. Tunaambiwa hapa kutoka shamba la JSS hapa Galapo Manyara. Lakini pia tuna nimeshangaa bwana, kila mtu ukienda hiyo mashambani utakuta hata wewe mwenyewe hapa nijua utakuta unaongea Kilugha. Lakini anatema Kiswahili kikavu, umeona? Kitu ambacho nimeshangaa pia tulipofika Babati mjini, tunashangaa watu wengi wanaongea Kiswahili tofauti na mikoa mingi. Kama ukienda kule kanda ya Ziwa, hii inatushangaza kwamba pengine ukanda huu umestaarabika zaidi, sio? Au pengine hamna ukabila. Yaani ukifika hapa kila mtu hawakuoni kama mgeni, utengwi, kuna wakarimu, watu wanaongea vizuri. Yaani unajihisi kabisa mimi walai nisije kwa masuala ya kazi. Hapa ningekuwa nakaa kabisa.
Karibu sana.
Hapa nzuri sana. Kwa hiyo tunatembea tena ndani kuangalia sehemu nyingine ya shamba hili. Ekari 5 ya ndizi. Yeye amelima ndizi, anafuga ng'ombe na atatueleza anatumiaje ndizi kulisha ng'ombe, alafu ng'ombe anatumia ile mbolea kulishia tena ndizi. Yaani anafanya kile kilimo ambacho wanaita kilimo mseto. Ina maana kwamba anakata yale mashina ya ndizi ambayo hayataki, anapekea ng'ombe wanakula kama tulivyoona hapo awali. Lakini pia yeye akimaliza ile mbolea itokanayo na ng'ombe, samadi ile itokanayo na ng'ombe, anachukua tena anawekea nini? Ndizi. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu bwana JSS jinsi alivyokuwa na akili ndefu, pengine kwa sababu ya uwepo wa smartphone hiyo simu janja. Hebu tuende tena sehemu ya ndani zaidi mshambani tuangalie vitu vingine, sehemu kubwa sana shamba hili tuweze kujionea yale ambayo anafanya. Ambayo nasi mpaka mwisho wa kipindi. Yeah, so sorry, JSS naona pia banda lile unafuga nini tena pale?
Pale walikuwepo kuku.
Kuku. Sasa hivi wapo kuku ama umehamisha?
Tumewahamisha.
Okay, sawa sawa. Nasema pia alikuwa na mradi wa kuku hapa lakini amehamisha. Changamoto pengine au umepanua shamba tu?
Panua shamba tu.
Amepanua shamba na ameamua kuhamisha kuku, amebakiza ng'ombe hapa. Na huyo ni ndama, sio? Ndama wa ng'ombe huyo.
Ng'ombe ule kulia.
Okay, sawa sawa. Ndama tunaona pia, naona kama mitaro imechimba nini?
Ya maji. Nahifadhi maji.
Hii mitaro imechimba kwa sababu ya kuhifadhi nini?
Maji.
Maji shambani.
Ndio.
Maji kwa nini sasa pengine? Kwa nini unahifadhi maji?
Maji ukihifadhi hapo inasaidia kuna nini? Kumwagilia ndizi na jimwagilia yenyewe.
Okay.
Maji yakikaa hapa nakuwa napita chini kwa chini.
Yanaingia kwenye shamba.
Inasaidia. Inasaidia.
Aha, humu haweki mbolea kwenye nani mitaro hii?
Mbolea.
Haweki mbolea.
Hatuweki mbolea.
Sawa sawa. Wow. Okay, kitu kingine nje ya kuchimba hii mitaro, mbolea wewe unalishaje? Hii mbolea unatoa ya samadi, sio? Au unatumia za viwandani?
Mbolea tunatumia hii ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Unatoa, unaweka humu, unawekea moja kwa moja kwenye mgomba au unafanyaje? Unachimba shimo, unafanya nini?
Hii mbolea tunaisubiria mpaka iive vizuri.
Aha, unaiweka inaoza. Ehe.
Inaoza alafu ndio tunaihamisha.
Okay, sawa sawa. So, hapa naona shina moja lina karibu ndizi mbili, si ndio? Tatu naona. Ile pale, hii hapa na hii hapa. Okay, ndio naacha hivyo.
Ndio
Kwenye shina moja unaacha kama ndizi ngapi? Tatu.
tatu tunapunguzia hizi ndogo ndogo ambazo tunaleta banana.
Ha? Aha. Kwa hiyo unapunguzia ndogo, hizo unazipunguzia, unakata, unapelekea ng'ombe, sio?
Ndio.
Okay, safi kabisa. Na huu mmea gani katika shamba hili? Shamba bwana, ili shamba bwana ina mambo mengi. Unaona kuna huo mti wa mnyaa. Kwa nini napanda mnyaa?
Hii
Kama kingo tu.
Kingo tu kama uzio, lakini pia pilipili kichaa hii hapa. Hii pilipili kichaa, wale ambao hamfahamu, lakini pilipili kichaa iko aina nyingi. Ni pilipili inapendwa sana vyakula katika vyakula vya Wahindi, Waarabu, Ila Wahindi wamezidi katika hizi tamaduni zao za vyakula. Chakula chochote lazima kiwe na pilipili. Na hii ni pilipili kichai hapa.
Pilipili ni kali kweli.
Umeona katika shamba lake hajaacha kitu. Yaani ukiwa shambani na maana sokoni unaenda kununua. Wewe sokoni unataka kununua nini? Mfano hapo umezalisha ndizi, sawa? Si ndio bwana? JSS. Tunaongea hapo sokoni umezalisha ndizi. Shambani umezalisha ndizi. Sawa bwana? Alafu kuna maziwa. Sawa? Alafu kuna kuku pale unapata mayai, unapata nyama ya kuku. Sawa, nyama unayo. Mboga umepata hii pilipili kichaa umeunga mboga yako. Bila shaka unao Chinese pale mbele kama sikosei. Pale naona Chinese pale.
Nyanya mshenzi zipo.
Acha nitafute nyanya mshezi. Unaona pale Chinese mbele, naona kuna nyanya mshezi hapa. Samani kama neno hilo hajakupendeza lakini ndio uhalisia. Nyanya mshezi. Ina maana nikienda pale kidogo unakuta tena machungwa, chungwa nimeona pale. Sawa, ndani ya eneo dogo tu. Ndio maana nasema utajiri uko mashambani. Kule sokoni ukienda kununua unaenda kununua nini?
Kumbe kitunguu.
Unataka kununua nini rafiki?
Hauendagi.
Tufunguka. Unataka kununua nini sokoni?
Sokoni.
Ehe, yani zungumza, ni mazungumzo tu ya kawaida ndugu yangu.
Sokoni sasa kilichobaki hapo kinachoonekana si hamna kitunguu tu hapa ndo hamna.
Ehe. Yaani yeye akienda sokoni. Yeye akienda sokoni jamaa aenda kununua, anaenda kununua nini?
Kitunguu.
Kitunguu. Na kama sidhani kama pia ukilima kitunguu hapa itakataa.
Haikatai.
Haikatai. Kwa hiyo kwa ufupi shambani ndio maana watu wengi wakistaafu, watu wengi wakitaka mapumziko labda wakati wa likizo, na hasa ukitaka upate afya, afya endelevu, uepuke kitambi. Umeone bwana JSS hapa. Unaona kitambi? Ukipati kitambi kwa JSS, kwa sababu yeye mwenyewe anakula vyakula ambavyo amezalisha mwenyewe, anawaka navyo shambani, na pia anafanya kazi, kwa hiyo sehemu ya mazoezi shambani, anakula vyakula vyenye rutuba. Unaona uwepo wa miembe, tunaona miembe pale kule mbele, unaona hiyo pale miembe. Uwepo wa mipapai, hii papaya hii hapa. Mpapai unatibu zaidi ya magonjwa 40 ya binadamu. Sawa. Uwepo wa miti, tumeona pilipili ile pale, tumeona michungwa, tumeona micheza. Pengine tunazidi kutembea, shamba hili ni ukubwa wa ekari 5. Imagine huyu bwana anaishi shambani, anaweza akajifungia huku hata miezi 3 bila kwenda kwenye maeneo ya miji, anakunywa maziwa pale, tuliona ng'ombe, unaona, tumeona parachichi eneo hili. Sasa huyu bwana anakosa nini? Umeona? Okay. JSS, tunaona pia mwembe. Mwembe gani wa kisasa?
Wa kisasa.
Okay, umepanda mwaka gani? Ina mwaka mmoja miwili?
Na mwaka.
Ina mwaka mmoja hii. Mwembe mzuri sana. Kwa hiyo tunaona kama mazao mbalimbali, kilimo mseto ndani ya shamba moja, tunaona pia hata aina ndizi amestawisha ndizi aina mbalimbali. Lakini tumeona mitaro anayotengeneza. Hapa kwa mwaka unaweza kuvuna mikungu mingapi ya ndizi?
Huwa tunavuna baada ya mwezi.
Kila mwezi unavuna mikungu mingapi?
Tunavuna 20, 30.
Mikungu 30 ya ndizi kila mwezi. Kwa kila mwezi kuna mshahara wa mikungu 30 kwa kuwepo shambani. Mikungu 30 uende Arusha, labda soko hilo la Kilombero, uende ukauze labda kila mkungu, labda tuseme soko limekuwa la kati lile, 30,000 kila mkungu. 30,000 mara 30 ni sasa nitakuwa kwa mwezi nimepata shilingi 900,000 kwa mwezi mmoja, kwa yeye anavyoshuhudia hapa shambani kwake. 900,000 kwa mimi naamini kuna walimu wengi wako mashuleni wanafundisha, kuna wauguzi wengi. Semei kwamba kazi ya walimu ni mbaya, semei kwamba kazi ya wauguzi, walimu ni mbaya, wauguzi ni mbaya, kazi ya mtu yeyote ni mbaya, hapana. Lakini vipi ukiwa unafanya kazi hiyo ya walimu au kazi ya uuguzi, labda wewe ni nesi mahali fulani, au kazi ya daktari, wewe ni daktari mahali fulani, au unafanya biashara yako mahali fulani, lakini ukaongeza na mradi mwingine, ukaweza kuwa na kipato cha ziada. Kama hiyo 900,000 ikiingia mfukoni, ikishaingia mfukoni haitokwambia kwamba mimi nimetoka kwenye ndizi, mimi ni mchafu na unaniacha. Hapana. Ikishaingia pesa, umeingiza pesa. Kwa hiyo hapa 900,000 pekee kutoka kwenye ndizi. Lakini angalia pia kuna muda si mrefu ataanza kuvuna miembe, anavuna papaya, anavuna chungwa, anavuna maziwa, unaona, anavuna kuku, anavuna mayai.
Miembe.
Unaona? Kwa hiyo tuna hiyo ni anavuna pilipili, anavuna Chinese, atavuna cabbage ndani ya shamba ekari hiyo 5. Okay. JSS, tunaona pia mwembe. Mwembe gani wa kisasa?
Wa kisasa.
Okay, umepanda mwaka gani? Ina mwaka mmoja miwili?
Na mwaka.
Ina mwaka mmoja hii.
Wewe mzuri sana. Kwa hiyo tunaona kama mazao mbalimbali, kilimo mseto ndani ya shamba moja, tunaona pia hata aina ndizi amestawisha ndizi aina mbalimbali. Lakini tumeona mitaro anayotengeneza. Hapa kwa mwaka unaweza kuvuna mikungu mingapi ya ndizi?
Huwa tunavuna baada ya mwezi.
Kila mwezi unavuna mikungu mingapi?
Tunavuna 20, 30.
Mikungu 30 ya ndizi kila mwezi. Kwa kila mwezi kuna mshahara wa mikungu 30 kwa kuwepo shambani. Mikungu 30 uende Arusha, labda soko hilo la Kilombero, uende ukauze labda kila mkungu, labda tuseme soko limekuwa la kati lile, 30,000 kila mkungu. 30,000 mara 30 ni sasa nitakuwa kwa mwezi nimepata shilingi 900,000 kwa mwezi mmoja, kwa yeye anavyoshuhudia hapa shambani kwake. 900,000 kwa mimi naamini kuna walimu wengi wako mashuleni wanafundisha, kuna wauguzi wengi. Semei kwamba kazi ya walimu ni mbaya, semei kwamba kazi ya wauguzi, walimu ni mbaya, wauguzi ni mbaya, kazi ya mtu yeyote ni mbaya, hapana. Lakini vipi ukiwa unafanya kazi hiyo ya walimu au kazi ya uuguzi, labda wewe ni nesi mahali fulani, au kazi ya daktari, wewe ni daktari mahali fulani, au unafanya biashara yako mahali fulani, lakini ukaongeza na mradi mwingine, ukaweza kuwa na kipato cha ziada. Kama hiyo 900,000 ikiingia mfukoni, ikishaingia mfukoni haitokwambia kwamba mimi nimetoka kwenye ndizi, mimi ni mchafu na unaniacha. Hapana. Ikishaingia pesa, umeingiza pesa. Kwa hiyo hapa 900,000 pekee kutoka kwenye ndizi. Lakini angalia pia kuna muda si mrefu ataanza kuvuna miembe, anavuna papaya, anavuna chungwa, anavuna maziwa, unaona, anavuna kuku, anavuna mayai.
Miembe.
Unaona? Kwa hiyo tuna hiyo ni anavuna pilipili, anavuna Chinese, atavuna cabbage ndani ya shamba ekari hiyo 5. Ina maana tayari huyu bwana JSS ni tajiri, kwa sababu kilimo hakika ni sehemu kubwa sana ya utajiri. Na isitoshe kilimo ni afya kama tulivyosema, vyakula wanavyokula kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna chakula ambacho utakuta pengine kina sumu, kwa sababu vyakula vingi hapa ni vya asili. Papaya amechuma, haijapulizwa dawa. Umepuliza dawa?
Haijavuliwa.
Okay. Vyakula vyote ni ambavyo vya kuaminika, vina usalama. Kwa hiyo huwezi kukuta mtu anapata magonjwa ovyo ovyo kama kisukari, pressure, unaona, magonjwa ya moyo upati huku, kiharusi upati, kwa sababu shambani ni sehemu salama, ni sehemu ya kupa kazi ya mazoezi ya mwili, lakini pia lishe iliyo bora. Hem, tuendelee kutembea shambani kwake tuangalie namna pia anavyodhibiti magugu, magonjwa hapa shambani. Yeah, okay.
Twende tu.
Na ile fimbo inateremka.
Tusaidie.
Eh? Mimi nitakuwa cameraman.
Kameramani. Kameramani soma namiliki.
Okay. So naona mwenyewe kama ndizi gani? Hii mshale ama kitu gani? Sina uhakika ni ndizi gani. Hauna wewe, hauna mzuzu ile mkono wa tembo huna?
Kuna tembo.
Eh.
Huko huku chini ila bado hajazaa.
Haijazaa. Shamba ndio kama umeona, shamba zuri kweli kweli. Shamba zuri kweli. Unaona mapasheni haya. Leo pasheni. Huyu bwana. Kwa anataka kutengeneza juisi. Sijui kule sokoni anaenda kupata nini. Vitunguu tu anasema. Sababu juisi pia anapata mapasheni yale pale. Umeona bwana. Pasha kitu cha mahali. Nataka tuangalie hapa namna anavyodhibiti magugu hapa. Yes. No, okay. Samani, niko worried na focus. Haijapotea? Okay, focus yake haijapotea. Tukipotea potea kidogo. Wow, haijapotea focus yetu. Mr. JSS, simama kidogo pale mbele. Yes, very good. Basi hapo mtakuwa mnatuzungushia kamera hapa. So, oh my goodness, na kama magugu haya yamenyauka vipi?
Haya nimepiga sumu ya
Alipiga sumu ya magugu, dawa ya shikia control ile. So amepiga dawa ya magugu na magugu hapa yamekauka kama unavyoona. Ina maana dawa gani uliotumia?
Round up. Inaitwa round up.
Sio mtaalamu sana eh?
Round up, inaitwa round up.
Round up.
Round up eh.
Okay, sawa. Oh, Kuna vipande lazima vitakuwa vieleweki vizuri. Nataka tupate ile. Ina maana tayari huyu bwana JSS ni tajiri kwa sababu kilimo hakika ni sehemu kubwa sana ya utajiri. Na isitoshe kilimo ni afya kama tulivyosema, vyakula wanavyokula kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna chakula ambacho utakuta pengine kina sumu, kwa sababu vyakula vingi hapa ni vya asili. Papaya amechuma, haijapulizwa dawa. Umepulizwa dawa?
Haijapuliza.
Okay. Vyakula vyote ni ambavyo vya kuaminika, vina usalama. Kwa hiyo huwezi kukuta mtu anapata magonjwa ovyo ovyo kama kisukari, pressure, unaona, magonjwa ya moyo, upati huku vya kiharusi upati, kwa sababu shambani ni sehemu salama, ni sehemu ya kupa kazi ya mazoezi ya mwili, lakini pia lishe iliyo bora. Hem, tuendelee kutembea shambani kwake tuangalie namna pia anavyodhibiti magugu, magonjwa hapa shambani. Yeah, okay.
Twende tu.
Na ile fimbo inateremka.
Kusaidia.
Eh? Mimi nitakuwa cameraman.
Kameramani. Kameramani soma na miliki.
Okay. So naona mwenyewe kama ndizi gani? Hii mshale ama kitu gani? Sina uhakika ni ndizi gani. Hauna wewe, hauna mzuzu ile mkono wa tembo huna?
Kuna tembo huko huku chini ila bado hajazaa.
Eh. Haijazaa. Shamba ndio kama unavyoona, shamba zuri kweli kweli. Shamba zuri kweli. Unaona mapasheni haya. Leo pasheni. Huyu bwana. Kwa anataka kutengeneza juisi. Sijui kule sokoni anaenda kupata nini. Vitunguu tu anasema. Sababu juisi pia anapata mapasheni yale pale. Umeona bwana. Pata kitu cha mahali. Nataka tuangalie hapa namna anavyodhibiti magugu hapa. Yes. No, okay. Samani na, niko worried na focus. Haijapotea? Okay, focus okay, haijapotea. Tukipotea potea kidogo. Wow, haijapotea focus yetu. Mr. JSS, simama kidogo pale mbele. Yes, very good. Basi hapa mtakuwa mnatuzungushia kamera hapa. So oh my goodness, na kama magugu haya yamenyauka vipi?
Haya nimepiga sumu ya
Alipiga sumu ya magugu, dawa ya shikia control ile. So amepiga dawa ya magugu na magugu hapa yamekauka kama unavyoona. Ina maana dawa gani uliotumia?
Round up. Inaitwa round up.
Sio mtaalamu sana eh?
Round up, inaitwa round up.
Round up.
Round up. Eh.
Okay, sawa. Oh, na kipande na vipande lazima vitakuwa vieleweki vizuri.
Eh.
Nataka tupate ile.